Tayari Yanga mmemalizana na mtu wenu, mdeni wenu mmoja hapo mmemalizana naye. Leo mmemcharanga mtu vipande vipande vitatu vizuri kabisa. Yanga 3 Medeama 0 kutoka Ghana. Nataka uniambie wakati unakuja hapa Benjamin Mkapa, ulikuwa unahisi leo mnafanya hichi mlichokifanya leo au umekiona kama surprise? Jina lako nani?
Mimi naitwa Kuda Boy. Kuda Boy official, mwanachama wa Yanga Africans.
Nani kweli?
Ilipo Yanga na sisi tupo. Tunapofurahi Yanga basi na Yanga imefurahi. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kucheza mechi hii na kumaliza salama na kupata matokeo ya pointi 3 muhimu sana. Wakati nakuja hapa kwenye uwanja nilijua kabisa kwamba leo lazima pointi 3 tuchukue. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa au kusare. Lakini sisi leo wananchi tulikuwa tunahitaji pointi 3 muhimu. Tulikuwa tunahitaji matokeo ya aina moja tu ya ushindi. Kwa sababu tumeshacheza mechi 3, mechi 2 tumesuruhu, mechi 1 tumepoteza. Of course tulikuwa tupo kwenye dangerous chini. Lakini tumepambana leo na tumeweza kupata pointi 3, tukijumlisha na 2 tunakuwa na pointi 5 muhimu sana. Naona matumaini ya safari ipo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu quarter final sisi tutaiona. Hii waga haiishi mpaka iishe, haiishi mpaka iishe. Robo finali tunafika ndugu yangu.
Ahmed Ally. Ahmed Ally alisema kwamba nyinyi mmekosa ubunifu kwenye mambo ya hamasa, ndio maana mpaka tajiri kaona jahazi la zama, akaingia kwa mfuko akalipa viingilio vya watu 45,000. Mmekuja hapa kwamba nyinyi timu yenu chini ya Ally Kamwe mmekosa ubunifu. Kuna ukweli kweli yaliyopo, hamna ubunifu mpaka tajiri atoe hela?
Ahmed Ally kwani shule kaenda?
Nakusikiliza.
Mimi nadhani atakuwa hajasoma kwa sababu hakuna kiingilio cha bure leo hapa kaka.
Kaka, umelipa kiingilio hapa leo?
Mimi binafsi nimelipa na wote, sio mimi tu.
Yaani wengi wetu hapo wameingia 45,000 wameingia free of charge ndugu yangu.
Wote wamelipa kiingilio. Free.
Ukiwa na jezi tu leo tumeingia hapa.
Jezi bei gani inauzwa?
Ipi sasa maki jezi kwa sasa kwa msimu huu, kwa msimu uliopita, kwa msimu
Ya Yanga. Yoyote ile. Inauzwa bei gani? Usicheke, wewe umesema umeingia bure.
huu? Si tumeelezwa kwamba tajiri kalipia 645,000.
Jezi inauzwa bei gani? Sababu kwamba unaingia lakini uwe na jezi.
Sasa hii hapa hii ni kutajia bei ya hii. Kuna hii ya kimataifa ambayo imefika mpaka 70,000, 50,000, lakini kuna hizi zimenunuliwa 40,000, 30,000. Nataka uniambie inaleta maana gani kwa kusema kama leo sio bure kwa sababu umevaa jezi?
Ngoja nikufungue, labda inawezekana hata wewe ulizungukwa kidogo kidiplomasia kiakili.
Nifungue.
Engineer Hersi na Ghalibu Saidi.
Hiyo hesabu yako kwamba jezi sio bure Ahmed Ally, na sisi wengine labda tulikuwa tujaelewa hesabu za rais na bosi GSM.
Ndo hivyo nimekufungukia hapo, nimekupa hapo fikra hapo. Siku nyingine unapoambiwa kwamba hivi natakiwa ujiongeze. Watu leo wamelipa 25,000 na kuendelea, hakuna kiingilio cha bure hapo. Wewe unanunua jezi shilingi 25,000 unaingia humo. Hakuna mtu ambaye kaingia na mafulana yake na t-shirt zake za ajabu ajabu. Kwa hiyo Yanga leo wamenunua jezi, hela imeingia klabuni au imeingia Jangwani, wakaingia humo, hakuna bure. Lakini watu walikuwa hawajajua. Na wengi wao waandishi nyinyi ndio mjajua, lakini sisi wenyewe tulikuwa tunajua kabisa. Yaani kwamba leo tunalipa 25,000, 35,000 na kuendelea, kwamba hakuna cha bure. Ili uingie natakiwa uwe na jezi. Ili uwe na jezi natakiwa utoe pesa upate jezi. Kwa hiyo ndio kilichofanyika leo hapa.
Kumbe hii ni hesabu ya kwamba mlima pamba tupa nguo, kalima pamba lakini akauziwa nguo. Pamba ndio ile imemrudia. Kwa hiyo mechi ndo ya gharama zaidi kwenye viingilio kuliko mechi yoyote ya Yanga msimu huu, si ndio?
Yeah. Ndio manake sababu simanzia 25,000. Kiingilio ghali sana, na kweli tumefanikiwa, tumepata pointi 3. Yaani mtu kanunua jezi yake 25,000 na kija tumepiga vibe kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo tumefanya vile ambavyo walivyokuwa wanataka wao. Sisi tulikuwa tunajua kabisa kwamba GSM hapa anataka hivi, lakini kwa kuwa hana baya kwetu, sisi tunafuata vile anapotaka yeye. Huyu rais bana ana balaa kabisa. Na hawa bana, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Niambie.
Unajua engineer Hersi, huyu jamaa huyu anatisha.
Sawa sawa, ushahidi unatolewa. Tunataka tupewe picha hapa ya engineer.
Ngoja nikuoneshe kitu kabisa hapa.
Bwana kweli na kweli mwananchi kaka.
Ngoja nikuoneshe kitu kabisa. Unaona hii?
Huna baya. Bwana hii leo hii.
Umemwona huyu jamaa?
Bwana sasa ile aonekane umgeuze kabisa hivi. Bwana picha inaonekana hapa mtazamaji ni rais wa Yanga akiwa na shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga amenazungumza naye hapa. Hii mlikuwa mnaongea nini hapa? Mlikuwa mnasema nini? Au ni rais wa namna gani Engineer Hersi Said?
Hapa nilimwambia tunataka mwaka huu tuchukue kombe tumlete mama Kizimkazi, ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Akaniambia nimekuelewa.
Amenielewa na atafanya hivyo.
Kwa ubingwa mnataka muulete hapo Afrika.
Tunataka tumletee mama ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Yaani timu ya kwanza Tanzania kuleta ubingwa da Yanga Afrika. Lengo letu ndo hilo. Kama tutafeli basi mipango ya Mwenyezi Mungu tu, lakini target yetu sisi ndo hiyo. Hapa kwenye quarter final ndugu yangu, yani usiwe na mapepe kabisa wala usipagawe. Hii imeenda.
Robo finali Yanga wale.
Uhakika mwanangu. Hatujawahi kufeli.
Baada hapo mnapiga hesabu za nusu finali.
Tunapiga nusu finali, tunamaliza kabisa ya.
Baada hapo finali. Bwana huku misondo huku DJLB. Unaenda wapi mzo?
Sasa mimi bwana sio mpenzi wa mziki. Misondo ndo yule ambaye Misondo ndo yule ambaye walimleta Simba afanye hamasa. Wakati sisi tunamleta video assistance, wao wameleta Misondo.
Do. Ameanza maneno. Kwa hiyo nyinyi mnaleta mtu wa kusoma mchezo au mnaleta msoma makoti?
Bana, hii dunia ina maajabu sana. Bana, kwanza mimi niwaambie makoro ndugu zangu, wabadilike, wabadilike. Lakini wamejitahidi kidogo mwaka huu, wana pointi 5
Anapata kama nyinyi.
Sio kama sisi bwana. Sisi bwana hatuwezi kufananishwa na wao bwana. Sisi watu tumecheza fainali, sisi watu ambao tunaendesha timu sasa hivi kidigitali kabisa. Sasa wewe unataka utufananishe sisi, tunamleta msoma mchezo, wao wanamleta mzee wa makoti, utufananishe na sisi? Usimvunjie heshima engineer bana.
Okay.
Usifanye hivyo vitu bana.
Mchezaji bora wa mchezo kwako leo ni nani ili nikuache na wewe angalau ukajenge taifa za usiku?
Kwangu mimi bana leo wachezaji nichague mmoja au wawili?
Bwana mmoja, bwana wawili ndio nakupendelea mmoja au unao wawili? Antajia wawili ambao naamini kwako wamefanya vyema.
Basi ngoja nitoe namba 1 na namba 2. Ngoja nitoe namba 1 na namba 2. Namba 1 nitamtaja jina, ila namba 2 nitakuwekea fumbo kidogo, wanaita tungo tata fulani hivi. Namba 2 Diala. Namba 1 huyu, namba 1. Kama uliangalia mechi ya Azam na Yanga Afrika, yule kocha wa Azam yule Davu.
Pacome Zouzoua akasema yule mwenye bleach, yule.
We mwanangu wewe msalamu nini mwanangu wewe? Yaani kabla sijamaliza mwanangu umekumbuka.
Mimi mzalendo.
We mwanangu upo vizuri.
Mimi na sasa si boli naliangalia.
Kama
Kama huyo.
huyo.
Piga kabari huyo.
Jamaa anajua football. Yule mwanangu yule pale yule anaenda Liverpool au Chelsea.
Pacome Zouzoua. Useme hivyo.
Hatupo naye yule.
Yule anaondoka yule.
Katutoka msimu ujao. Wewe unakataa hela bana wewe.
Mnachukua dolari. Watu wakata hela mara kaondoka Mayele.
Sisi jenga uza.
Jenga na Young Africans.
Jenga uza. Yaani tunaleta mchezaji pale tunamblandi, wanakuja watu tunachukua hela, tia mfukoni tunaenda.
Kwa hiyo anakwenda Liverpool pale kucheza na VVD.
Jamaa anajua ball. Yaani sikwambie mtu. Diala kama angeongezeka urefu kidogo tu, Man U angemwacha Onana, angemchukua wao.
Niliambiwa jezi na Simba sehemu imeandikwa Simba.
Wapi? Nakupa 10,000 hapa hapa.
Simba sioni.
Mwambie kameramani azumu hapo.
Kuna mtu alisema ikizumiwa vizuri na Simba hii. Simba Sports Club.
Hakuna Simba bwana ndugu yangu bwana. Hapo utakuta Lomalisa, Mutambala, ushanisoma Tanzania.
Simba Sports Club.
Makolo wana uwezo huo bwana.
Hakuna bwana. Kumbe Simba hawajawekwa hapa.
Wana uwezo huo Makolo. Kwanza hakuna mtengeza jezi wa Simba. Sijui Sandarendi, sijui nani, sijui anaweza kupata kitambaa quality kama hiki. Hakuna kabisa. Umekiona? Jezi za Simba haina utofauti na tishu. Tishu ni nyepesi sana. Ukiikunjua ile, ukaweka hivi, unaona mbele kila kitu. Ndizo jezi za Simba zilivyo, weka hivi. Nimeangalia mechi yao juzi, jana wamecheza. Hawafiki mashabiki 40 ambao wamenunua jezi za kimataifa. Zile ambazo hapa zina mo extra, hapa mo extra. Yaani bana ndugu yangu, kesho Mungu akipenda nikutakie usiku mwema.
Sawa sawa.
One love.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.